Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu. Ruka juu, sema Yesu kiboko, Yesu kiboko.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana ribu ufunguliwe na ubarikiwe.
Mamlaka ya Roho Mtakatifu ya kuwasha taa yako na kuliishi agano la Mungu.
Amen. Amina.
Bwana Yesu Kristo Mungu mkuu atusaidie sana.
Amen.
Kama tunavyojua ya kwamba tuko katika mfululizo wa maombi ya Pentekoste ya kikuhani.
Yes. Amen. Yes.
Sema amina.
Amina.
Pentekoste hii ya kikuhani ni kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, lakini na kuzilaani roho zote chafu zilizoko katika maisha yetu.
Amen. Yes.
Na leo ni mojawapo wa siku ya kuwasha taa ya maisha yako, kwa sababu kuna uhusiano wa nuru na hatima yako.
Amina. Amen. Amina.
Huwezi kujua unakoelekea kama haujaangaziwa.
Yes. Amen.
Lazima umulikiwe na taa hiyo, ndiyo ambayo tutaiwasha leo katika giza kuu la kifamilia na la kiukoo, giza la umaskini, ufukara, maradhi, mauti na kuzimu, utakwenda kulishinda leo.
Yes. Amina. Hallelujah, hallelujah.
Unapoitika amina kidogo, manake unataka kukwamisha ibada hii.
Amen.
Sema amina nzuri na Yesu Mungu mkuu aweze kukubariki.
Amina.
Kitabu kile cha Kutoka sura ya 19 na mstari wa 5 nitaomba tusome, na Nyakati wa Pili sura ya 21 na mstari wa 7.
Kitabu cha Kutoka sura ya 19 na mstari wake wa 15, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Soma.
Akawaambia watu, mwe tayari siku ya tatu, msikaribie mwanamke.
Ndio.
Mstari wa 16 wa 5, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Mstari wa 5.
Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli
Ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli
na kulishika agano langu,
na kulishika agano langu,
hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu
hapo ndipo mtakapogeuka kuwa tunu kwangu
kuliko makabila yote ya watu.
kuliko makabila yote ya watu, maana
Maana dunia yote pia ni mali yangu.
dunia yote ni mali yangu.
Mstari wa 6.
Hapo hapo kitabu kinachofuata
Amen. Yes.
Nyakati wa Pili sura ya 21 na mstari wa 7.
Nyakati wa Pili 21:7, nitasoma kwa jina la Yesu. Walakini Bwana hakupenda kuiharibu nyumba ya Daudi kwa sababu ya agano alilofanya na Daudi, na kama alivyomwahidi kuwa atampa taa yeye na wazao wake siku zote. Mstari wa 8.
Turudi tena
Nyakati wa Pili 21 mstari wa 7, nasoma kwa jina la Yesu. Walakini Bwana hakupenda kuiharibu nyumba ya Daudi kwa sababu ya agano alilolifanya na Daudi, na kama alivyomwahidi kuwa atampa taa yeye na wazao wake siku zote. Yes.
Yes.
Matendo ya Mitume sura ile ya 13 na mstari wa 9.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 13 na mstari wake wa 9. Ninasoma kwa jina lake Yesu. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote,
Ndiyo. Wewe mwenye kujaa hila na uovu wote,
mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka?
mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuipotosha njia za Bwana zilizonyooka.
Mstari wa 11.
Ndiyo.
Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako,
Angalia, mkono wa Bwana yu juu yako,
nawe utakuwa kipofu,
nawe utakuwa kipofu,
usilione jua kwa muda.
usilione jua kwa muda.
Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza.
Ndiyo.
Ndipo yule yuliwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akastaajabia mafundisho ya Bwana.
Ndiyo. Bwana Yesu Kristo, Mungu mkuu, atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu alibariki neno lake.
Amina.
Mamlaka ya Roho Mtakatifu ya kuwasha taa katika maisha yako.
Yes. Amen.
Kila mtu katika zamu yake ameahidiwa kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu, na katika safari ya kumpokea Roho Mtakatifu iko taa ambayo inaambatana na Roho Mtakatifu kwenye maisha yako ili kukuangazia yaliyojificha katika giza na kukufanya uweze kuona unakoelekea.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amina.
Piga amina nyingine nzito na Yesu akubariki.
Amen.
Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa 17, naomba tusome.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wake wa 17, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ndiyo.
Itakuwa siku za mwisho,
Itakuwa siku za mwisho,
asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu,
asema Bwana Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu,
na wana wenu na binti zenu watatabiri,
wana wenu na binti zenu watatabiri,
vijana wenu wataona maono,
na vijana wenu wataona maono,
na wazee wenu wataota ndoto.
na wazee wenu wataota ndoto.
Amen.
Bwana Yesu Kristo, Mungu mkuu, atusaidie sana.
Amina.
Ile amina unapiga ni ya watu ambao hawana uwezo.
Amen.
Ungepiga amina ambayo ni nzuri zaidi, na Yesu akubariki.
Amina.
Bwana Yesu Kristo, Mungu mkuu, atusaidie sana.
Amen. Yes.
Paulo anakutana na mchawi ambaye kazi yake kubwa ni kuzipotosha njia za Bwana zilizonyoka, ya kwamba Mungu anazo njia ambazo njia hizo zimenyoka kwa wale wote ambao wameamua kuchagua njia ya kuelekea uzimani.
Amina. Ndio. Ehe. Yes. Amen.
Maandiko anasema njia ni pana iendayo upotevuni, lakini njia inayoelekea uzimani ni nyembamba, nayo imesongwa songwa.
Yes. Amen. Amina.
Na huku kusongwa songwa ni wachawi wenye mamlaka, roho ya kichawi ya mamlaka ya juu sana
Ehe. Ndio.
iliyovuviwa uwezo wa kupambana na kanisa,
Yes. Amina.
kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka.
Yes. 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 Yes.
Na hawa wachawi wa kundi hili wanaopambana na mitume wanapambana na kanisa mpaka leo.
Ehe. Ndio. Yes.
Usiku na mchana ni kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka.
Amen.
Na Yesu Kristo katika zamu yetu alituahidi ya kwamba yeye ndiye njia na uzima na kweli na uzima, yoyote amfuataye hata kwenda gizani kamwe.
Ndio. Ehe. Yoyote. Tupo tayari tayari.
Njia za giza ni nyingi, Na shetani anatutaka tuziendee njia hizo.
Ndio. Amen.
Hataki tuziendee njia za Bwana.
Amin.
Ndio maana anazipotosha.
Ndio.
Leo ngomeni kuna njia ya Bwana iliyonyooka, ya watu kwenda kwenye hatima zao, ya watu kufunguliwa, ya watu kupona, ya watu kufanikiwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini mashetani huko mitaani yanapotosha njia za Bwana zilizonyoka kwa kupandikiza watu maneno mabaya na machafu.
Yes. Ndio. Yes.
Siku zote uongo wa shetani huwa unatangulia. Na yeye ndio baba wa uongo.
Ndio. Amen.
Na ana watoto wake wana wa uovu, watu uzao wa nyoka, wadanganyifu na wapotoshaji.
Wapo. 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 Wapo.
Lakini nasema kwenye madhabahu hii hawatafanikiwa kuzipotosha njia za Bwana zilizonyoka.
Ndio. Amen.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu. Ruka juu, sema Yesu kiboko.
Yesu kiboko.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana Nguliwe na ubarikiwe.
Unaitwa Mimi naitwa Siria Mikaeli.
Nani? Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Nimesahau nyingine ya mjukuu wangu.
Huo mmoja sasa
Huyu mmoja alikunywa dawa, alikuwa hospitali akapewa dawa za UTI. Akachukua dawa za aina hizi tatu. Kuja Mjukuu wangu amemaliza form 4 mwaka huu.
Mjukuu wako.
Sasa basi kuja pale nyumbani akaingia kule ndani akafunga geti. Akafunga mlango wa ndani, akajifungia huko ndani akachukua zile dawa akanywa zote.
Kanywa zote.
Zote. Sasa mimi sijui
ambazo kwamba alipewa kwamba ni dozi, lakini akazinywa zote kwa pamoja.
Zote, wala hana chochote wala hana ujauzito. Basi mimi nikaambiwa, bwana nenda huko mjukuu wako kanywa dawa, lakini toka saa 5 haamki. Mpaka saa 9.
Saa 5 asubuhi.
Tukasema kumbe ndio maana mpaka saa hizi hatumuoni. Mimi nikatanguliza jina la baba.
Kwani ukaita kuhani Musa.
Kwani Musa wa huku ngomeni uonekane pale, nimkute mjukuu wangu kaamka.
Sawa.
Moja kwa moja nakwenda na kazana. Fika kakuta bodaboda nikachukua nikatoa 2000.
Huku unaendelea kuomba kwamba Yesu akuhani Musa onekana.
Naomba Fika pale watu wamejaa.
Pale nyumbani.
Watu mlango haufunguki geti. Yule mwenye nyumba akasema hakuna kuvunja mlango.
Anakaa peke yake manake.
Alikuwa na mtu anaishi naye. Sasa yule mtu kenda kazini.
Ndio.
Basi kuna baba mmoja akachukua lile ungo la TV. Akaingiza kwenye geti ulikafunguka.
Ndio.
Mlango ule ukafunguka. Fika baba alivyokauka ni hivyo hivyo.
Kakauka kabisa.
Kabisa, mwili wote baridi umepoa, hainui hata maji.
Manake kafa kabisa moja kwa moja.
Lakini Mungu hakuwa ni Musa huyu. Huyu baba Mungu ambariki.
Nini kilifanyika?
Yaani pale pale niliposema ukaletwa maziwa kaamka.
Kwamba ukiendelea maombi pale.
Maneno naomba. Baba ukaonekane pale, nisaidie. Ni uzao wangu.
Ndio.
Usiniache baba.
Nini kikatokea?
Nasali hapa. Kaamka.
Kaamka pale pale.
Kuamka.
Wewe nyanyuka kwenye kiti. Piga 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 piga. Unachelewa kwenye kiti chako. Hebu nyanyuka hapo ulipo. Ongeza tena kelele. Sema amina kubwa.
Baba mshirikishe baba huyu.
Yaani mjukuu wako kanywa dawa zote alizopewa ni dozi. Kakauka manake kawa baridi kabisa.
Kufa. Yaani tumekuta dawa nyingine zimemwagika hapo nje. Tukaambiwa tusiingie, lakini mimi niko kwenye dirisha naomba.
Ukawa naombea dirishani. Unamwita Yesu kwa ni Musa.
Babangu huyu simsahau.
Ghafla kashtuka.
Nikamwambia hivi, we Mungu akuwa ni Musa, yani hapa hapa.
Yaani huyu mjukuu wangu amke, apewe maziwa amke, alafu akitoka hapa akapelekwa hospitali akapewa nini, akapakizwa kwenye.
Kwa hiyo kaamka pale pale. Wewe ukishakanyaga ngomeni na kumwita Yesu kuhani Musa popote, hata kama mtu aliyekufa anafufuka. Hivi unangoja nini kwenye kiti chako? Kwa nini bado umeganda kwenye kiti kule gorofani? Inuka, inua mikono yako juu, mrudishie Yesu maua yake kwa makofi mengi. Sema amina kubwa. Mama unasemaje?
Hata gari hatukukodi. Gari imekuja tu, mtu akatusaidia akamuingiza ndani. Safari kufika hospitali kapewa drip la kuua sumu. Kutoka pale ni mzima, amekuja wa mguu mwenyewe.
Mpaka sasa hivi kapona.
Kapona.
Yuko wapi?
Yuko nyumbani, sijui nimlete kesho kutwa.
Mlete Jumanne tumuone hapa. Aliyekuwa amekata moto toka saa 5 mpaka saa 9 kuitwa tu Yesu kuhani Musa, kainuka na uhai umerudi tena. Hebu ongeza tena amina nyingine kubwa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Matrida Benedikti.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza?
Ushuhuda wa kwanza, mwezi wa 4 mwanangu alipata ajali, alikuwa akijenga nyumba upande wa rinda ya juu. Akadondoka na tofali zikamfuata zikamponda kichwa.
Zikamponda kichwa.
Zilimponda vibaya sana, tukamkimbiza nani Msakiemu, wakasema haiwezekani, wakapakia kwenye ambresi, tukaenda Temeke, wakasema haiwezekani, nendeni Muhimbili Moi. Tukapokelewa Moi, akawekewa mipira ya kupumulia na
kwamba manake sasa akawa hajiwezi lolote.
Hajiwezi lolote.
Hali ni mbaya.
Hali ni mbaya.
Sawa.
Bahati nzuri nilikuwa na vifaa vya kiroho. Nikachukua mafuta nikammwagia. Madaktari wakasema unamwagia nini, umeyatoa wapi? Wakataja nabii wanayomjua wao, nikasema ninaye Kuhani Musa kiboko ya wachawi.
Wewe watataja wanaowajua wao, lakini wewe taja Kuhani Musa Richard Mwacha, Kimara Temboni, Ngome Yesu Kristo. Sema tena amina kubwa.
Kule kijijini tulikotoka walisema huyu hawezi kurudi na hospitali afiki, atafia njiani.
Wakasema atafia njiani.
Ndio. Wakashangaa baada ya siku
Kwa hiyo sasa ukawa umeminia mafuta kutoka ngomeni.
Kutoka ngomeni.
Sawa.
Baada ya siku 4 mwanangu akawa amepona, akaruhusiwa, anatembea mwenyewe.
Anatembea mwenyewe. Yuko mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Sielewi unachelewa wapi, nyanyuka kwenye kiti. Piga tena makofi mazito. Ongeza na vile vigelegele vya kutosha.
Ushuhuda wa pili. Jana wakati najiandaa kuja huku, nikasema nikafanye biashara nipate nauli ya kwenda ngomeni.
Ndio.
Nimepanda bodaboda ikanirusha kwenye mtaro wa maji ambao ni mrefu kiasi kwamba ningevunjika.
Sawa.
Lakini Yesu akuwa Musa wa ngomeni hapa ameniponya, sijaumia hata kidogo.
Umetoka salama kabisa.
Salama kabisa.
Makofi tena mengi na vile vigelegele vikubwa. Ongeza tena mina nyingine ya kutosha.
Amina. Bwana Yesu.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa jina ninaitwa Agata Lema.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja, nimekuja kutoa shukrani yangu kwa kupitia mtoto wangu katika madhabahu hii.
Ndio.
Nimemwona Mungu kwa kupitia madhabahu hii kupitia mtoto wangu.
Ni mwanao.
Ndio. Mwanangu alipomalizaga form 4 alipata kichaa.
Akawa kichaa.
Alikuwa kichaa kabisa.
Kachanganyikiwa.
Wakati tukiwa Mwenge. Lakini kwa kupitia madhabahu hii nimemwona Mungu. Ametenda mambo makuu na ya ajabu katika maisha yangu.
Kawa mwanangu alipomaliza tu form 4 akawa amechanganyikiwa.
Akachanganyikiwa kabisa.
Ndio mkaamua sasa kuungana na Kuhani Musa Richard Mwacha kwa maombi.
Nikaungana na baba kuhani na mwalimu Richard Musa.
Musa Richard Mwacha.
Richard.
Sawa,
Nimemwona Mungu kwa kupitia maombi yake. Na nimemwona Mungu kwa kupitia mtoto wangu.
Nini Yesu akafanya?
Yesu alimponya kabisa. Na sasa hivi ni kuhani katika madhabahu hii.
Aliyekuwa kichaa leo ni kuhani wa Yesu Kristo.
Ndio. Nimerudi tena kwenye hii madhabahu kuja kumtolea Mungu shukrani yangu.
Kapona kabisa.
Ndio.
Na ni kuhani na jio ndefu kama tunavyomuona hivi. Unangoja nini kwenye kiti chako hapo ulipo? Hebu nyanyua mikono yako juu kabisa, piga makofi. Ongeza tena amina kubwa.
Nimemwona Mungu pia kwa kupitia maombi. Kwa sasa hivi mimi ninaishi Sweden. Na nilikuwa ninatamani sana kwenda nje, lakini kwa kupitia madhabahu nimemwona Mungu. Na pia niko kule Sweden nafuatilia pamoja na maombi pamoja na mtumishi.
Ndio.
Ninawapata katika YouTube, nimemwona Mungu, nimeamua kuja tena kwenye madhabahu huu. Yule yule aliyekuwa kichaa sasa hivi ni kuhani katika madhabahu ya Musa. Yule yule ambaye nilikuwa sifai, sina thamani mbele za watu na nilikuwa nimekataliwa. Leo hii ni yule yule amekwenda Amepanda ndege, ameondoka, ameenda kuishi.
Wewe ni yule yule uliyekuja ngomeni hauwezi, lakini kwa maombi ya Kuhani Musa Richard Mwacha mambo yamebadilika. Tikisa jirani, mwambie mimi ni yule yule niliyekataliwa, lakini sasa nakubalika. Hey!
Kipekee kabisa napenda kumshukuru Mungu. Baba, Mungu akubariki sana. Nimekuona katika maisha yangu. Umekuwa ni baba wa pekee. Mwanangu ana baba, lakini wewe ni baba. Ninaishi nchi za nje, lakini nimemkabidhi mikononi katika madhabahu hii. Ninatoa shukrani zangu mbele zako na mbele ya baba yangu aliyoko mbinguni. Sina cha kukulipa zaidi ya hichi nilicho nacho. Mungu akubariki na hautopungukiwa katika maisha yako.
Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu aliyetukuzwa kanisa.
Unaitwa nani?
Janet ya Mdara.
Una shuhuda ngapi?
Moja. Niliteswa, nilikuwa natoka na damu puani kwa miaka 8 tangu nifike hapa kwa kuhani.
Miaka 8 unatokwa na damu puani.
Amina.
Mfululizo.
Ndio.
Kila siku.
Lakini tangu nifike, tangu nikanyage hapa sijawahi kutoka tena na damu.
Damu imetoka kabisa.
Amina.
Nyanyua mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa yale makofi yenye ujazo. Ongeza tena vile vigelegele vikubwa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Salma Juma.
Una shuhuda ngapi?
Moja. Nilipotoka hapa kwenye ibada ile ya Ijumaa.
Ndio.
Nilipoenda nyumbani. Nikamwomba mwanangu antilie chai. Nilipokunywa chai ile nikamaliza.
Sawa.
Nilipomaliza nikachukua kijiti nikaanza kuchokonoa meno yani.
Hapo umekunywa chai tu.
Nilipomaliza pale yani kijiti kile nilikuwa sijakitoa. Kimeng'ang'ana hivyo hivyo na mdomo katanuka hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo ulivyotanuka.
Nini kimetokea sasa?
Nilipokuja nikarudishwa hapa kanisani.
Yaani ukarudi kwa hivyo hivyo.
Nilirudi tena kanisani. Nikaja kuombewa pale hemani.
Baada ya maombi?
Baada ya maombi nimepona.
Kile kijiti kikatoweka.
Mdomo umerudi.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa. Ongeza tena amina nyingine kubwa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Unaitwa nani?
Lisa Modest.
Una shuhuda ngapi?
Shuhuda mbili.
Wa kwanza?
Kupitia kadi ya nguzo uchumi wangu umefunguka.
Ulipochukua kadi ya nguzo uchumi umefunguka.
Ndio.
Wa pili?
Kupitia mkesha wa nadhiri.
Shukrani na nadhiri.
Ndio. Nimeweza kupokea 300,000 kwenye simu yangu.
Umepokea mwamala, umesoma 300,000 kwenye simu yako.
Ndio.
Na wewe sasa umkumbuke Yesu pale. Ongeza tena amina nyingine ya kutosha na vile vigelegele vikubwa.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Christina Fridorini.
Una shuhuda ngapi?
Baada ya Moja.
Una shuhuda ngapi?
Baada ya mkesha wa shukrani wa Ijumaa, nimeweza kuvinasa vitu vya kichawi.
Umevinasa kwenye mji wako.
Ndio.
Mtukuze Yesu kwa makofi yenye ujazo na vile vigelegele vikubwa.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu. Ruka juu, sema Yesu kiboko.
Yesu kiboko. Kuhani Musa anakuambia
mafuta niliyopewa mimi ni hatari. Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiwe.